Waamuzi, Judges chapter 16. Judges chapter 16. Mtu amepata anisomee mstari wa 18. Mtu anisomee mstari wa 18.
Delila alipoona kuwa amewaambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita watu wakuu wa Wafilisti, akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Endelea.
Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujionyesha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Nao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu, aliyejaribu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Delila alimdanganya Samsoni, na Samsoni akaeleza Delila siri ya nguvu zake. Alipomweleza siri ya nguvu zake, maandiko inasema Delila akafanya mpangilio ya kwamba Samsoni anyolewe. Na walipokuja wakamnyoa Samsoni, Samsoni akakosa nguvu na hakujua hana nguvu. Samsoni alikuwa anakaa kama kawaida. Maandiko inasema Samsoni akaamuka kama kawaida. Nipungie mkono wako. Nasema hivi, Samsoni akanyolewa na Wafilisti. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Samsoni alifanya. Alichukua siri ya nguvu zake akaeleza Delila, na Delila ni mwanamke Mfilisti. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu alikuwa ameambia wazazi wa Samsoni ya kwamba Samsoni asiwahi nyolewa, maana nguvu za Mungu zitaishi ndani ya nywele za Samsoni. Jambo la pili, Mungu akaambia mama yake Samsoni ya kwamba Samsoni asiwahi oa kutoka katika nchi ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema alipooa kutoka katika nchi ya Wafilisti, au amefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, akapeana siri ya nguvu zake ambazo zilikuwa kwa nywele. Bwana asifiwe. Delila akajua siri ya nguvu za Samsoni. Na haya yote yalikuwa makosa ya Samsoni, maana alikuwa anajua. Baada ya Samsoni kunyolewa, maandiko inasema Wafilisti wakamchukua, maana hana nguvu tena, wakamweka kwa mikono yao, wakaenda wakatoa dhabihu kwa miungu yao, miungu yao ya kimapepo. Wakasema, tunashukuru miungu yetu kwa sababu imetusaidia. Nauliza, ni miungu yao iliyowasaidia ama ni ujinga wa Samsoni? Hapa kulikuwa na shetani? Kulikuwa na shetani? Maana shetani hakuwa na nguvu, ilikuwa ujinga wa Samsoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo hata ungelaumu shetani unadanganya. Shetani hakuhusika hapo. Shetani hakufanya kitu. Alikuwa ni ujinga ya Samsoni. Hello? Nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Nasema hivi, wakati Mungu Alikuwa amempeana masharti kwa wazazi wa Samsoni. Samsoni hakuzingatia. Kwa hivyo Samsoni akaruhusu akanyolewa. Aliponyolewa, baada ya Samsoni kunyolewa, shetani, Wafilisti wakatoa dhabihu kwa miungu wao ya kwamba sasa mtu aliyetutesa ako mikononi mwetu. Unajua, nikwambie jambo hivi. Unaweza kuwa unapitia mashida na mateso kutokana na maamuzi yako mabaya. Your wrong decisions. Lakini hata kama Samsoni alifanya maamuzi mabaya, kuna jambo ambalo linanipendeza mahali pale. Naomba nisomee mstari wa 22. Mstari wa 22 inasemaje? Mstari wa 22 inasema, howbeit the hair of his head began to grow again after he was shaved. Hebu soma. Soma tena.
Inasema, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Yes. Lakini zile nywele zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza pigwa na shetani, ukapigwa kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya maamuzi yako mabaya, kwa sababu ya udhaifu wako. And by the way, let me tell you something. God does not punish sin of people. Mungu huwa haadhibu dhambi za watu. Kile huwa kinafanyika na matendo ya watu mabaya haiwezi peleka watu jehanamu. Bwana asifiwe. Nipungie mkono wako. Labda mtu haelewi kile nasema. Matendo ya watu mabaya haiwezi kuwapeleka jehanamu. Matendo ya watu mabaya itawaadhibu hapa duniani. Bwana asifiwe. Na matendo ya watu mabaya inaadhibu watu hivi. Wakati mtu ameamua kuchukua njia mbaya yenye iko na shimo, ni yeye mwenyewe amejipeleka kwa hiyo shimo. Bwana asifiwe. Ni yeye mwenyewe amejipeleka kwa shimo. Kitu kitakachopeleka watu jehanamu ni kumkataa Yesu. Samsoni alipoamua vibaya, maandiko inasema yeye mwenyewe akanyolewa, nguvu zikatoka, akashindwa, akakosa nguvu ya kupiga Wafilisti, maana ni yeye aliwaambia nyoa. Bwana asifiwe. Baada ya kunyolewa sasa akawa hana nguvu tena. Yaani yeye mwenyewe alimwambia Mungu ya kwamba Mungu, tafadhali niondokee. Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema baada ya Samsoni kunyolewa, eti kumbe Mungu alikuwa anapenda Samsoni. Sema upendo. Sema upendo wa Bwana. Kuna wakati niliwafunza ya kwamba upendo wa mkubwa wako una nguvu juu yako, na upendo wako juu ya mkubwa wako haina maana. Hello? Look here. When you love your husband, your love for him is not important. Chenye kina determine kwako kwa yeye ni kumtii. Samsoni alikuwa anapenda Mungu lakini hakumtii Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ukitii Mungu unawacha matendo mabaya, unawacha vitu mbaya kwa sababu unatii Mungu. Bwana asifiwe. Unanyenyekea, una submit. Lakini usipomtii Mungu utatenda vitu ambavyo vinakaa kinyume na Mungu. Utapigana na Mungu. You will fight God. Kwa hivyo usipomtii Mungu ni wewe mwenyewe unachagua njia ya upotevuni. Ijapokuwa ukiamini Yesu utaenda mbinguni, lakini kwenda kwako mbinguni utajaa vidonda hapa. Samsoni alijaa vidonda, alikufa bila macho. Samsoni alikufa bila macho. He lost eyes because of wrong decisions. Maamuzi mabaya. Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo ninapenda hapa. Mstari wa 22 inasema eti Samsoni alikuwa anamea nywele zake, ijapokuwa ako kwa mikono ya Wafilisti, lakini nywele zilikuwa zinaendelea kumea. Yaani Mungu akishaamua kukupenda, ijapokuwa unapitia mateso kwa mikono ya maadui, lakini kuna vile Bwana anaendelea kukutia nguvu. Na siku moja Samsoni akasema ya kwamba Bwana, ninajua nimekosea, lakini naomba unisamehe na unipe nguvu tena. Anaomba Mungu nguvu wakati nywele zake zinamea tena. Maandiko inasema hata nywele hizo zilikuwa zinamea bila toba ya Samsoni. Nywele zilikuwa Zinamea bila mawazo na fikra za Samsoni. Kuna mambo ambayo Bwana anafanya ndani ya maisha ya watu ambao watu hawajui. Sasa Samsoni alipofika kwa point ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza kunisaidia tena, hapo ndipo maandiko inasema ijapokuwa hakuwa na macho, lakini alishika pila za majengo ya Wafilisti na akaua Wafilisti wengi. Shida ni kwamba alikufa nao. Haleluya. Ona mambo ambayo Mungu anafanya ndani ya maisha yako wewe hujui. Shida ulio nayo chenye kinafanya hata kama Mungu anaendelea kupenda lakini unaendelea kuteseka ni kukosa kumwamini. You don't want to accept. Hutaki kukubali ya kwamba Mungu uko nami ijapo mimi ni mdhaifu. Mungu uko nami ijapo mimi nina dhambi. Yesu uko na mimi najua ijapokuwa mimi ni mnyonge na dhambi, sikupendezi. Lakini Yesu na mimi. Maana chenye kitapeleka watu jehanamu ni kukataa Yesu. Ona, unaweza ng'ang'ana na mambo yako. You can struggle with your good deeds. You can struggle with your behavior. Unaweza ng'ang'ana na maadui wako. Lakini as long as wewe haujamkubali Yesu apigane vita, utakuta unalemewa na dhambi, unalemewa na dunia, unalemewa na magonjwa, unalemewa na mapepo, unalemewa na vifungo kwa sababu haujamwamini Yesu. Naomba siku ya leo uambie Bwana kabla hatujaingia kwa harusi. Bwana asifiwe. Unajua nywele ni utukufu. The hair is the glory of a woman. Hallelujah. Kuna wakati mwanamke mmoja alimwendea Yesu. Na huyu mwanamke alikuwa kahaba. Nyakati zile watu walikuwa wakitembea sana chini na njia za lami hazikuweko. Bwana asifiwe. Nipungie mkono wako. Njia za lami hazikuweko wakati huo. Na kwa hivyo watu wakawa, kwa sababu njia za lami hazikuweko, watu wengi walikuwa wanatembea chini na kuna mavumbi. Yesu alipokuwa anatembea akihubiri, mwanamke mmoja alimkujia akamwambia, akalia machozi, a prostitute woman, akalia machozi. Alafu alipolia machozi, machozi yake haikumgusa Yesu, haikusumbua Yesu. Maandiko yanasema akachukua mafuta ya bei ghali akamwaga kwa miguu ya Yesu. Hiyo haikushtua Yesu. Lakini kuna kitu moja ilimshtua Yesu. Unajua mwanamke kahaba vile wanakaa, si ndio? Umeona prostitute vile wanakaa? Nywele zao zinakaaje? Utafikiri ni gold. Utafikiri mpaka hawataki zao, mpaka yani sijui wanaweka nywele. Yani wanarembeka vile nyinyi mmerembeka hivyo tu. Lakini makahaba hata akilala kwa blanketi nywele inametameta kama dhahabu. Wacha wewe utasema wacha nirembeke siku fulani, ama nina sherehe fulani, ama niko hivi. Siku nyingine yenye hata hujarembeka sana ushtuki sana. Kahaba hakuna dakika yenye harembeki. Na utukufu wa mwanamke kahaba iko ndani ya nywele. Utukufu wa mwanamke aliyeokoka uko ndani ya nywele. Utukufu wa mwanamke wa dunia mwenye ajui Mungu na nini iko ndani ya nywele. Yaani kwa ufupi na kuambia mwanamke yoyote au ameokoka au hajaokoka, nywele, ukigusa nywele ya mwanamke umemletea shida. Mwanamke hapendi kuparara nywele. Anaweza enda think twice anunue nguo ya 50 bob. Na ukimwambia siuende kinyozi anasema mm-mm. Hata akikosa pesa ya kwenda salon, hataki kwenda kinyozi. Na ukiona ameenda kinyozi, labda nywele zake kuna vile tu ameamua style fulani. Yaani she minds her hair. Bwana asifiwe. Women will mind the beauty of the hair. Si ni kweli? Si ni ukweli? Yoyote au amenyoa, hata mwenye amenyoa, amenyoa akisema ni hiyo nywele ya kwanza ilikuwa inakatika katika, nimenyoa ingine ime. Unafikiri hatujui? Bwana asifiwe. Ilikuwa inakatika katika huku. So nimeona ni nyoe yote alafu ndio ime uniform. Ni hivyo ama si hivyo? Sasa huyu mwanamke akachukua nywele zake zile ameunda kwa bei ghali, akapanguza nazo miguu ya Yesu. Akapanguza miguu ya Yesu, ikamsumbua Yesu. Watu wakasema unapanguzwa na nywele ya kahaba, ametoka lodging. Yesu akasema hiyo sijaona, nimeona amedharau nywele yake kwa ajili yangu. Yaani mwanamke aliyedharau nywele zake kwa ajili ya Yesu akamsumbua Yesu. Yaani mwanamke huyo alikataa utukufu wake, Inasema utukufu wangu ni mavi mbele za Yesu. Kwa hivyo nywele ni utukufu wa mwanamke. Hair means glory in the spiritual world. Samsoni akaondolewa utukufu. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ya kwamba kuna utukufu wako ambao shetani aliondoa. It's not there again. Hallelujah. Inawezekana ya kwamba utukufu wako shetani aliondoa. Kaenda. You don't have glory again. Huwezi kubalika tena. Bwana asifiwe. Umejaribu mambo yote physical, haiwezekani. Unasikia kama dhambi imenilemea. Mpaka unajiambia mimi kweli ni wa jehanamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu your glory was shaven by Satan kutokana na maamuzi yako mabaya. Kuna watu hufanya maamuzi ambayo inaondoa utukufu wa Mungu juu yao. Maamuzi, decisions. Maandiko inasema hiyo maamuzi uliyofanya ilikuwa mbaya. Sijui ni gani. Roho yako ikamkataa Mungu. Roho yako ikasonga mbali na Mungu. Roho yako ikachagua njia za upotevuni. Kuna mwingine alikuja hapa siku nyingine akaniambia, Bishop, nimepigwa na umaskini mpaka nimetamani tu niende kwa Illuminati. Nikamuuliza, umeokoka? Akasema nimeokoka. Mimi ni nabii. Nikamuuliza, nabii wa Mungu? Akasema lakini umaskini umenilemea mpaka nimefikiria kwenda kwa Illuminati. Nikamuuliza, unaenda kanisa gani? Akasema nilikuwa naenda lakini niliacha. Niliacha. So mimi nimefanya kazi ya Mungu miaka 20. Alikuwa anasema hivi. Lakini umaskini umenilemea. Nikamuuliza, umewahi fanya kwa Illuminati? Akasema sijawahi. Lakini kwa sababu Mungu hajanisaidia, nimechagua Illuminati. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Mungu akawa anasaidia Samsoni lakini hajui. Lakini wakati alifika mahali akagundua kwamba kuna msaada wa Mungu, aligeukia ukuta akamwambia, Bwana, Bwana, ukipenda nipatie nguvu zangu tena. Awamu hii nitalipa kisasi. He said, this time God, I'm going to revenge. He said, God, I'm going to revenge only if you dare give me strength again. If you dare empower me again, Lord, I'm going to strength you to revenge on my enemies. Hallelujah. Kwa kweli Samsoni alilipisha kisasi. Aliua Wafilisti wengi kuliko wale amewahi ua tangu mwanzo. Hallelujah.